Mzuri muda kidogo ndio katembea kidogo. Kwa hiyo.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Nina furaha na nimeokoka asubuhi ya leo na mtumainia Yesu huyo ni kwa sababu ndiye ambaye amenidumisha. Nami ninasikia kuendelea pamoja naye hadi wakati wa tamati. Bwana apewe sifa. Ninaye furaha ndani yangu ambaye haina kipimo. Ni kwa sababu nimekosekana katika nyumba hiyo ya Mungu kwa muda wa miezi 2, lakini si kujitakia, ni hali kuwa ngumu. Wakati mwingine ninajikuta sihudhurii pande hii, niko saidi ile ingine mahali nafanyia kazi. Lakini kwa haya yote haijamaanisha kwamba nimetoka katika wokovu. Wokovu wangu umedumishwa na kuimarishwa na Mungu mwenyewe, na ninasikia kuendelea mbele na kumaliza safari hiyo nikiwa na utakatifu. Bwana apewe sifa. Furaha ambaye niko naye ni kwa sababu kwa kimya hiki kyote Mungu ameendelea kutenda mema, ametupa hata na bakshishi ndani ya maisha yangu. Bwana apewe sifa. Licha ya hali vile iko, amemrudisha mtoto wangu katika nyumba ya Mungu, na nashukuru sana. Ni kwa sababu ya wamama ambao ni wazazi katika nyumba hiyo. Wamemshikilia Esther pamoja na uongozi wa youth pia hawajamuachilia. Ndugu Ephantus, ndugu Irongo, Mungu awabariki sana.
Amen.
Nami ninafanya kazi yangu kama mzazi ili kuona watoto wetu hawa wamesimama imara na kujisimamisha na miguu yao. Ni vyema tusitupe watoto wetu nje, ni kwa sababu kule nje kuna mitu mingi sana na inaweza kurarua watoto wetu. Lakini tukiwakaribisha katika nyumba ya Mungu, hata kama haunioni na uone mtoto yeyote yule, Esther huyo ako katika mikononi, Njeri yule ako katika mikononi ya kanisa na wamama wa kanisa na wazee. Mrekebishe, ni kwa sababu una ruhusa hiyo. Na kwa hivyo nina shukurani nyingi sana, ni kwa sababu ya Mungu kunipatia baraka hiyo, na ninasikia ya kwamba niko na furaha tele na shukurani nyingi.
Amina.
Bishop, Mungu akubariki, akutende mema, ni kwa sababu ya kazi ambayo umeendelea kufanya ndani yetu na ndani ya watoto wetu na wajukuu wetu. Ndauga Ngai amũrathime mũno o hamwe na kanitha, amwĩke wega na amũririkanage mahinda marĩa mwamwĩta. Mwili wangu ni dhaifu sana, ni kwa sababu nimekuwa mgonjwa kwa wiki kama 3 hivi, na ninasikia ya kwamba sina budi kusimama mahali hapa kumshukuru Mungu, ni kwa sababu ni yeye amenisimamisha. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki sana na tuzidi kuombeana, hata hali kama hali ni ngumu, Mungu wetu anaenda kutuinua tena. Mungu awabariki.
Amina. Amina, amina. Kuwa na imani ni kuwa walio wagonjwa waseme namna gani? Walio chini waseme wamefanya nini? Nina kikundi cha wamama wetu wa Victory, ni wakati wanyu. Ili hali wana middle youth, nanyi mjiandae kwa haraka, tunaendelea vizuri. Middle youth mkuwe tayari baada ya wamama wetu kutufungulia kipindi hicho cha sifa kwa njia ya uimbaji, nanyi mtaingia kiwanjani. Karibuni.
Neno la Mungu. Mutakapoona vita vingi dunia na magonjwa mengi, mujihadhari. Mukumbuke kwamba mwisho wa karibia, jitayarisheni wote kwa bwana harusi. Nakumbuka mimi, nakumbuka mimi, nakumbuka mimi neno la Mungu. Mtakapoona vita vingi dunia na magonjwa mengi, mujihadhari. Mukumbuke kwamba mwisho wa karibia, jitayarisheni wote kwa bwana harusi. Nakumbuka mimi, nakumbuka mimi, nakumbuka mimi kilio kyaja kwa wale wasiomwamini wana kilio, kwa wale wasiomwamini wana kilio. Kumbukeni, kumbukeni, Yesu alisema, hakuna ijuaye siku wala saa. Jitakase, jitakase, ewe mwana wa Mungu, jitayarisheni wote kwa bwana harusi. Ole wako wewe, ole wako wewe, ole wako wewe wahubiriwa usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana unakumbushwa. Twakwambia ndugu, twakwambia dada, uje kwa Bwana Yesu akuokoe.
Tuwaongezee makofi. Junior, middle class, middle youth, where are they? Middle youth, middle youth. Mje mtuletee presentation yenyu. Hatimaye tutakuwa na Ebenezeri, na Ebenezeri watakapokuwa wakihudumu Ashash, mtatupatia mikomba tutoe zaka zetu na fungu zetu na matoleo mengine. Hiki ni kikundi cha Middle Youth.
Ushers, na nyinyi mtuletee mikoba tutoe zaka zetu. Sijui kwa nini muda wa kuimba kwa wakati wa song, sijui ni vile nasipenda sana, inakuanga mfupi, inakuanga mfupi, unashindwa ukate wimbo au fanya namna gani, lakini kwa kila hali Mungu ni mwaminifu. Ushers.
Wakati wa matangazo, mzee wa matangazo, karibu.
Ni tarehe 26 mwezi ni wa 3 mwaka 2023. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Kongamano, mkutano wa Pasaka. Mkutano huo utafanyika kati ya tarehe 5 hadi tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu. Kumbuka leo ni tarehe ya mwisho ya matoleo ya Pasaka. Kwa mara nyingine tena unakumbushwa kutoa mchango wako kupitia kwa kiongozi wako wa ushirika leo kabla haujaondoka. Mradi wa taifa na mchango ya Pasaka. Unakumbushwa kumwona kiongozi wako na kutoa kile ulichokusudia na kufanya kwa ukarimu kati ya sasa na Jumapili ijayo ambayo ni Jumapili ya leo. Kumbuka Jumapili ndiyo mwisho, ambayo ni Jumapili hii ya leo ya tarehe 26 ndiyo mwisho wa kutoa matoleo. Ni kwa sababu ya conference na kwa sababu ya kongamano na mradi wa kitaifa. Leo ndio Jumapili ya mwisho. Darasa la wanafunzi waliojiandikisha kwa ubatizo wanaulizwa kuhudhuria darasa lao linalofanyika kila Jumatano kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni na Jumapili kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni, ambayo leo ni siku ya Jumapili. Wale wa darasa hiyo mtakuwa na askofu kati ya saa 10 na saa 12 siku ya leo kwa sababu ya mafundisho. Darasa la lugha ya ishara linaendelea kila wiki kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Matangazo ya idara zingine. Wamama wa Tumaini, wamama wote wa Tumaini wanaombwa kuja kwa usafi wa ukumbi wa kanisa na jikoni siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunaombwa kufika kwa wakati. Kwaya ya Ebeneza hukutana kila Jumanne kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Haleluya kwaya hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kwaya ya Ushindi hukutana Ijumaa saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Mashirika: Airstrip kwa Mama Mwangi Jubilant, Township kwa Mama Moshina, Intaroma kwa Mama Lilia. Karibuni, Intaroma ni kwa Mama Lilian. Karibuni kwa Mama Mwangi. Imeisha. Ushirika wa Rest tutakuwa kwa Baba Lois. Sijui kwa nini matangazo imekatika. Kuna kadi ambayo ilikuwa imesalia hapa. Kuna mwaliko, nitasoma jinsi imeandikwa. Reverend John Macharia Gasheru pamoja na familia ya kanisa la Full Gospel ya Dongosi wanatualika sisi wa Full Gospel Busia Town kwa mchango kwa sababu ya kumwezesha kununua gari ya mchungaji. Mchango huu utafanyika tarehe 16 mwezi ni wa 4 mwaka huu katika kanisa letu la Dongosi kuanzia saa 7:30, na sisi zote wa kanisa hili tumealikwa kwa sababu ya makusudio haya. Mungu awabariki sana.
Asante kwa sababu ya matangazo. Sasa praise and worship, praise and worship, please. Na leo tutaimba na nyinyi.
Kuwa na nyinyi hapa. A very short praise song. Tusimame zote, mimi leo nitafanya backup hapa.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo yote sawa.
Mambo sawa sawa.
Sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sitaogopa maishani mwangu, mambo yote yatendeka wema kwangu mimi ninayeamini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Ee Mungu we, Ewe Mungu we, Ewe Mungu we, Ewe Mungu. Amen, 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 hallelujah. Amen, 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 hallelujah.
Tusalie kama tumesimama hivyo ninapomwalika mzee Moroline, kuja tu. Tunataka, najua hawa na hizi vyombo mnavyoviona, ile taste ya kutaka kuendelea na zaidi iko, lakini muda naye ni mzuri, kwa sababu tuna imani mambo yote itakuwa mzuri. Leo tuna bahati kubwa ya kwamba askofu ako pamoja na sisi, na nataka na tunamuelewa na mjua, tuna hata sisi tunasema kitu kwa sababu yake. Akitoa unabii ni sawa, akiwa mwalimu siku ya leo ni sawa, akituhuisha whichever God has put in his heart, tutakubaliana na hiyo maneno. Amen. Kabla ya mzee kumuombea, can you say something because of our bishop? Aje atuletee mambo ambayo Mungu amemtuma. Mambo haya ni yetu, na kwa sababu ya siku hii, the day is given unto us, ya kwamba tutapokea kutoka kwake Mungu. Asante Jehova Jireh, wewe ni mwaminifu sana, wastahili ewe Baba wetu, katika jina la
Basi na tukaweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, twaliinua neno lako na kukushukuru Baba yetu ya mbinguni kwa ajili ya mchana wa siku ya leo Bwana. Asante Jehova Jireh, Bwana Mungu wa Israeli, ni kwa sababu tangu asubuhi Baba umetuonekania na tuliomba Baba yetu ya mbinguni mwanzo mwema, Baba yetu ya mbinguni katikati na hata na mwisho mwema Baba, katika jina la Yesu. Ni asante Mungu wetu wa mbinguni. Wale walio mahali hapa Baba yetu ya mbinguni wamekuja kukutukuza na kukuinua na kukusifu wakisema ni wewe Mungu, kwa sababu siku hii Baba yetu ya mbinguni uliitenga na ukaibariki na ikawa siku yako ya mapumziko na Ikawa siku ya watu yako kukushujudu na kukuinua na hata na kukutukuza. Asante Mungu kwa sababu ya rehema yako. Twaliinua neno lako Baba yetu mbinguni, kwa sababu wewe ni neno na neno ni wewe, na wewe ndio utakayebaki kama mwanzo na hata sasa na hata milele. Asante Bwana wa mabwana. Ninakushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Ninakuinua Bwana wa mabwana, Mungu wetu wa mbinguni. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninaleta neno lako Baba yetu wa mbinguni mbele yako Baba yetu mbinguni, ili Baba mnenaji atakaye nena Baba yetu mbinguni uwe pamoja naye Bwana, ili akaweze kunena neno ambalo lile umempa Mungu, nasi tuweze kusikiliza Bwana. Na Baba yetu mbinguni, wakati anapolisha sisi neno lako Bwana, naye Baba utufungue mioyo yetu na hata na masikio yetu, ili tupate kuelewa na kushika yale Baba tutakaye Baba kuhubiriwa siku ya leo, ili Mungu wetu wa mbinguni, sababu tumekuja Baba yetu wa mbinguni kutafuta neno lako, na Baba yetu wa mbinguni, ninajua mnenaji wa neno ya siku ya leo Baba atakuwa ni wewe ukiwa ndani ya mnenaji, katika jina la Yesu. Umbariki na umpe hekima Bwana, ili wakati anapotunenea Mungu iwe ni wewe unayenena ndani yake, katika jina la Yesu. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema. Ninakushukuru Bwana hata Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya zaka na sadaka zimetolewa katika nyumba hii Mungu Baba, ile kazi Baba yetu mbinguni itaenda kufanya ni kazi yako, naye kila mmoja ametia mkono wake katika mfuko wake na akatoa sadaka na fungu la 10 na zaka zingine utakapendayo kutolewa Bwana Mungu wabariki katika jina la Yesu. Wewe ndio unasema wakujaribu na kile umewapea Bwana, ili Mungu wetu wa mbinguni ukawafungulia milango ya mbingu na hata na madirisha ya mbingu, ukawajazia vikapu vyao Baba yetu wa mbinguni hata vimwaike Bwana. Asante kwa kila mmoja ametoa Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu na kukuinua Bwana, kwa sababu unastahili kuinuliwa na hata na kuabudiwa. Tunaomba hayo tukijua ya kwamba Baba yale yote Baba yetu mbinguni imeombwa tangu asubuhi na hata sasa, Baba yetu mbinguni umetusikiliza, na ni katika jina la Yesu Bwana tuomba na tukuamini. Amen.
Tuweke makofi yetu pamoja tunapomkaribisha askofu. No, we can do better than that. Tunaweza kushangilia mpaka afike katika jina la Yesu Kristo.
Na pamoja nasi na sisi vile vile tuweze kunena pamoja naye. Na nataka kuahidi ya kwamba kuna baraka special kwa kila mmoja wetu ambaye tumefika hapa, na Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yetu. Kabla sijaendelea na neno, nataka niweze kuweka mkazo kidogo kwa sababu ya matangazo tuliyopata kuhusu discipleship, ya kwamba tumeanza darasa la wanafunzi wa Yesu. Amen. Wafuasi ni disciples, ni wafuasi au ni wanafunzi? Disciples. Maana darasa yenyewe discipleship class ni ya wanafunzi au ni wanafunzi wako tayari kufundishwa. Kwa hivyo tumeanza darasa la wanafunzi kuanzia Jumatano iliyopita. Tutaendelea kama vile watu walijiandikisha, na wale hata hawajajiandikisha wanaruhusiwa kuingia leo saa 10 kamili, tena Jumatano saa 8 kamili mpaka saa 10. It's a very serious class. It's in a very serious people, na haitaki watu ambaye jokers. Wale watu wa mzaha mzaha hawatakikani. Kwa hiyo disciple Discipleship class, maana ni discipleship, na yule ambaye anaingia hapo ni mwanafunzi wa Yesu. Amen. Kwa hivyo wewe ukiwa umejiandikisha, na hata kama hujajiandikisha na hujabatizwa, unakaribishwa saa 10 leo. Hata mvua ikikuja uje na mavuli. Najua kuna wakati kanisa watu waliendaga na mavuli. Siku hizi naona kamvua kidogo ikijaribu kunyunya, kumenyesha. Mvua imeingia. Hata majana tulikuwa hapa na maombi, watu waliombea tu nyumbani kwa sababu kamvua kalijaribu kukuja. Sasa imeharibu. Tulifika watu sio wengi sana, lakini tulikuweko. Kwa sababu hiyo tunataka kuwa serious ya kwamba when we make a decision tunakuwa serious. Wale wanafunzi tulianza Jumatano kwa kishindo kikubwa. Nataka kuamini hata leo tutakuwa tukiendelea kwa kishindo kikubwa. Ninataka pia kusema ya kwamba nimepata habari kuna msichana ya dada wetu marehemu Mama Ann ambaye alipata ajali karibu mwezi mmoja iliyopita, na nimepata ufahamu ya kwamba baadhi yenu mna habari na mmetoa michango yenu kwa ajili ya kusaidia huyo dada, maana amekuwa akihitaji bill kubwa kwa hospitali, alipata ajali kubwa akavunjika spinal cord. Kuna mambo mengi imefanyika na bill kubwa ya hospitali. Wengine wenu mmepata taarifa mapema na nimepata taarifa mmesaidia. Lakini kwa sababu kuna wale ambao ni marafiki wa Mama Ann, wale wanamjua, alienda mbinguni miaka mingi iliyopita, na sasa kwa sababu mrafiki yetu na watoto wake ndio hao wanapata ajali, kuna watu wametaka sana kutafuta njia ya kusaidia, hata wale hawajui wanataka kusaidia hiyo msichana, maana ako hospitalini, ako na shida kubwa na bilo yake ni kubwa, na kuna watu wamependa kuuliza tunaweza kusaidia namna gani. Amen. Na kwa sababu hiyo nataka tu kueleza kama kuna mtu ana kitu anaweza saidia hiyo barabara, kusaidia huyo msichana hospital bill yake apone haraka na aendelee. Anaweza kumuona dada wetu Janet Kinuthia. Sijui Kinuthia yako hapa. Aha, Mama Sheke, wale wanamjua. Kuna mwingine anaitwa Mama Maina kwa Tesia. Kuna mtu ako hapa? Aha, tuko hapa na nani? Mama Wambui. Mama Wambui ametoka? Yani naita tu watu waliotoka. Hatuko na Mama Wambui wa Solomon ataingia. Mwenye ataingia tu akikaa pale mtajua ni yeye. Sasa kama kuna mtu angependa kusaidia hiyo, ataona huyo mama atampatia kitu ya kusaidia hiyo mpango na mtabarikiwa. Amen. Leo asubuhi wale walikuwa kwa mtandao wetu wa WhatsApp, tulikuwa tunazungumza imani tu bila kitu ya kufanya kusaidia ndugu ni kama unacheza tu. Lakini maana mtu anaweza kuja asubuhi ako na njaa na uko na chakula ukose kumpa, tena wewe unaonekana ni kama hauna imani ile ya kweli. So it's good to do some kind of tunaita ethical demands of the kingdom. Ni mahitaji ambaye ufalme wa Mungu inataka itimizwe. Kwamba ukiwa na kitu na mwingine ako na shida kubwa ambayo unaweza kumsaidia, msaidie. Na kwa sababu hiyo ninajua kuna wale wanapenda Mama Ann, wanamkumbuka kazi aliyofanya hapa kabla hajaenda mbinguni, na wanataka pia kuguza yeye hata mahali aliko kupitia kwa watoto wake. Amen. Na kwa sababu hiyo nikasema ukiona hawa mama utawapatia kitu na wataunganisha hiyo barabara, watapeleka mahali inastahili. Amina. Nilikuwa nataka kusema kitu kingine, mnikumbushe. Kitu kingine nitaka kusema ni ya kwamba si mnaona ile ukuta iko smart namna hii. Nitaka tu tuweke mikono yetu pamoja tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya kuweka nia kwa jamii moja ambaye iliona hatukai kwa kanisa ambaye iko chafu, wakaweka kupaka rangi juu na ukuta. Si wanasiasa, Unajua kuna mwanasiasa alikuja hapa akasema hii Christmas mtakula hii kanisa iko na si mwanasiasa, ni mdugu tu na familia yake. Situchapie yeye makofi pia. Na tuseme Mungu ambariki yeye. By the way, vitu vile mnaona hapa ni Mungu tu ananena na watu. Tena mnaona kuna speakers hizi. Sijui kama Jumapili mliziacha. Hii speaker ni mpya. Na hata hii microphone ninanena naye ni mpya. Na hii tulinunua wiki hii. Ni kwa sababu tunajitayarisha maneno ya Pasaka, na kutoka Pasaka tunajitayarisha kutoka nje kutangaza injili ya Yesu. Na bado kuna zingine zimebaki, Mungu akitujalia tutaongeza. Hizi zimenunuliwa, hatukuitisha mchango wakati huu, lakini kuna ile balance ya zile pesa tumetoa kwa sadaka na zaka, na zimebaki sehemu hiyo pesa zimebaki ndio tumenunua hizi vyombo. Si pesa kidogo, ni pesa mingi, ni about 0. Almost 0.4 million. 0.4 million. Si hiyo ni pesa nyingi? Na nyinyi ndio mmetoa, na hamjatoa saa hii wakati huu kwa harambee. Mmetoa tu kwa njia ya sadaka, fungu la kumi, na wale wanasimamia hizo fedha wamesimamia kwa njia ambayo inaweza kubaki waweze kununua vyombo bila kuitisha nyinyi mchango. Tumesema kuna ndoto. We have a dream. I have a dream. The time will come when this church does not require any collective fundraising even from the politician. Ati hata tununulie mchungaji gari. Itakuwa siku hiyo inakuja ya kwamba tunaweza tu kuamuka tuseme ya kwamba hii gari ya mchungaji tunataka kubadilisha, tunauza na tunanunua ingine bila kuitisha watu fedha. Kwa sababu wenye kanisa wamekuwa na ukomavu wa kiroho. They know how to give, they know how to trust God in whatever they are doing, and that's why we can do some things. Vitu hizi mnaona zingine zimetolewa na watu kwa hata hii pulpit mnaona hapa ni mtu aliona akasema hapana, inataka pulpit ile ya bao iondolewe, ikaondoka, ikakuja ya glass. Hata hii maua ni watu fulani wamesema hapana, nataka hii kanisa ionekane maridadi. Hata hii screen watu wameleta moja moja. Nataka pia hata mimi nibarikiwe nikiona watu sasa wanasomea kwa ukuta Biblia. Si ni mzuri? Kwa hivyo tuna ndoto. Hata hii kamera kuna watu waliamua kwamba sasa tunataka tupeleke habari nje ya ukuta wa kanisa. Sasa hii tuko nje, hata Marekani, Nairobi, kuna watu wanatuangalia live kwa Facebook. Kwa hivyo tuko mbali, tunaenda mbali na tutaenda mbali. Kwa sababu hiyo ndio nataka kusema ya kwamba tulikuwa tumededicate hizi speakers, tumenunua amplifier, tumenunua speakers na zile zingine zimebaki na microphones, na zile zimebaki tutazinunua. Tulidedicate asubuhi. Kwa hivyo nyinyi sasa ni kuwajulisha tuko mbele. Amina. Na mbarikiwe sana kwa kujitolea sadaka zenu, fungu za kumi zenu kwa njia ya upendo na imani, na mtaendelea kubarikiwa. Hamtakuwa watu wa kuombaomba, mtakuwa watu wa kupeana katika jina la Bwana Yesu. So nini nyingine nimebakisha? Imeisha. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende katika Pasaka tumesema iko wiki moja inayokuja. Na kwa hivyo hii ndio siku ya mwisho ya kutoa mchango wako wa kusaidia Pasaka na ule mradi wa kitaifa. Nilisema tuliunganisha mambo hayo yote mawili ili tusiwe na michango mara karibu karibu na hivyo ndipo tukapeana kwa ushirika watupatie fedha kiasi fulani, na ninashukuru ya kwamba hata kama sijapokea ripoti, ninaamini mumejitolea kwa upendo mkubwa. Amina. Sasa kama hujaona, kwa bahati mbaya, kwa sababu ya shughuli zako na mambo mengi umekuwa nayo wiki iliyopita, hukuona kiongozi wako wa ushirika, make sure umemuona na umempatia kile umekusudia. Amen.
Na tukasema usitoe kwa uchoyo, be generous and be cheerful. Uweze kuwa mkarimu, na si ukarimu ambayo unanuna, ni ukarimu ambayo pia unafurahia. Na kufanya hivi Mungu atakubariki. Maana sasa ukisema kwa mfano tunataka ushirika wako uko na watu 20 na umeulizwa kutoa 20,000, sasa si unaona wewe ukitoa shilingi 200 unarudisha hiyo ushirika nyuma. Na mwezi mzima umeombwa kufanya hivyo. Unajikakamu wako. Amen. Mungu amekuwa amekubariki, bariki pia, toa jambo la kuonyesha umebarikiwa. Amina. Ili kiongozi wako wa ushirika asikia kwamba kweli ana mtu ambaye pia anamheshimu na anapenda ili ushirika huo uonekane pia uko, na hivyo basi baraka hizo zitakuwa zako kwa upendo mkubwa wako wa kutoa na hata kuwezesha Pasaka yetu kuendelea wiki kama moja na nusu inaokuja. Amen. Usiende nyumbani kama hujatoa, na kama itakulazimu uende kwa sababu kiongozi wako hayuko hapa, labda alikuwa kwa service ile ya kwanza, utamtumia, utampelekea, asikutafute. Msiruhusu viongozi wa fellowship watafutage nyinyi. Kindly, kuwaheshimu ni kuwaambia ninajua nina kitu nafaa kukuletea. Unamtafuta, unamtumia kwa simu, unampelekea kwa mahali yako, itamsaidia kujua ya kwamba unamtambua. Na mnaona maandiko inasema tambueni viongozi wale wanawaongoza. Amen. Kwa hivyo jambo la muhimu lako ni kutambua kiongozi wako, na kama hujui kiongozi wako ni nani, uulize kulingana na mahali unakaa, maana tuna viongozi wa eneo mbalimbali, karibu maeneo 10 za kanisa hili hapa mjini. So kindly make sure you identify with your leader and you do the right thing at the right time. Amen. Straight, tuingie kwa Biblia zetu katika kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. The last book of the Old Testament. Ni gani hiyo? Haya, kitabu hicho kinaitwa Malaki au Malakai, wale ambao wanaongea kwa lugha ya Kizungu. Malaki. Malaki 2 mlango wa 10, mstari wa 13. Ndio tutasoma mistari hiyo tukiteremka kidogo. Tutasoma ya kuanzia 13. Tena mnatenda haya, tumeanza 13. Tena mnatenda haya nayo, mnaifunikisha madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kulia na kufanya nini? Na kuugua, hata msiangalie tena hiyo madhabahu wala kuitabakari mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mnasema, ni kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wako na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa kuwa hivyo, kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtendee mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nachukia kuachana, Asema Bwana Mungu wa Israeli, naye alifunikae nguo yake kwa udhalimu na mchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini nyinyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao, au Mungu mwenyewe kuhukumu kuwapi? Tumemaliza. Haya, tuende katika waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 3 na mistari yake ya 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma sehemu mbali mahali parefu, lakini bado nataka tu kuendelea na ujumbe uliye na kichwa chake jamii iliyo bora, jinsi ya kuishi au kukaa kwa jamii iliyo bora. Niliahidi mwezi mmoja uliopita, nimeona kweli ni mwezi mmoja, tarehe 26 mwezi ujana tulikuwa hapa katika service hii, na nikasema ya kwamba Mungu akitupatia nafasi tena tutaendelea kuhusu jamii iliyo bora na mapenzi ya Mungu ni nini kwa jamii. Na tukaeleza katika somo hili ya kwamba jamii ni msingi, ni kiungo cha kimsingi ambayo jamii, okay, familia, nitumie neno familia. Familia ni kiungo cha kijamii ambacho ni cha msingi ambayo Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza. Na tukaweka msingi siku ile ya kwamba ni jinsi gani Mungu aliunda jamii. Katikati ya mambo ya kwanza ya muhimu aliyoyaumba katika kitabu cha Mwanzo, jambo moja ya mambo 10 ili kukamilisha uumbaji wake ni kutengeneza idara ya jamii. Na hii ni kwa sababu katika mawazo ya Mungu tuliona ya kwamba jamii ni kitu cha muhimu ambao Mungu anadhamini sana. Na hivyo basi neno la Mungu linakusudia kutueleza kila siku ya kwamba tuangalie sana ni jinsi gani tunaishi katika maisha yetu ya jamii. Na tukasema kwa sababu jamii inaundwa kwa njia ya ndoa, watu ambaye wako kwa pamoja wamehusiana kwa sababu ya kuzaliwa pamoja, au kwa sababu kisheria wameunganishwa na kukubalika ya kwamba wako pamoja kama jamii kulingana na mujibu wa sheria. Na hivyo basi ni jambo ambalo linahitaji kujulikana, ni la muhimu sana na kila mmoja wetu. Na hapo hata Mungu alikuwa ana mawazo hayo mwanzo kabisa. Na katika kitabu cha Mwanzo tumeona mambo mengi sana kuhusu jamii, ukianzia Mwanzo 2 na Mwanzo 1 na mistari ya 26, 28, Mwanzo 2 hiyo mistari ya 18 na kuendelea, na ukifuatana utakuta Mwanzo hata 18 tulipokutana na Ibrahimu, Mungu akimfichulia siri akisema ya kwamba najua Ibrahimu ndiye atakuwa mtu ambaye ataongoza na kuwafundisha watu wangu mambo ya Mungu na jinsi ya kumcha Mungu na kutembea kulingana na mpango wake Mwenyezi Mungu. Hapa ninataka niendelee polepole, maana pamoja na haraka yangu ninaweza kuwa sitamaliza somo hili, na ninataka tuweze kulielewa vizuri sana, kwa sababu hii ndiyo msingi wa maisha yetu sisi. Ili tuweze kuwa watu wa maana, lazima tutoke kwa jamii. Amen. Na ili uweze kujulikana wewe ni mtu, Lazima utoke mahali ambapo panaitwa ni jamii. Na kwa hivyo tuna jamii ile ya kimsingi tunaita nuclear family. Nuclear family ni mahali mtu amezaliwa, mke na mume wamezaa watoto, na hiyo nyumba yao ndio inaanza kuwa inatengeneza jamii. Na sasa ninazungumza kwa njia hii ya kwamba Mungu ameanza hivi. Jamii ya kwanza ni mume na mke, wanaongeza watoto, wanaongeza wale wengine watakuja chini ya uongozi na uelekezi na utawala wao, ili waweze kujimudu na kuweza kufaulu katika maisha yao ya kila siku. Na kwa sababu hiyo nimesema nitapunguza haraka kabisa kwa ajili ya somo hili, kwa sababu ninaona umuhimu wake. Nikiangalia kutoka kitabu cha Malaki mahali tumeanza kusoma, ninaona Mungu alikuwa baada ya watu kutoka uhamishoni, wale watu walikuwa wanaitwa watu wa Mungu, walikuja na wakarudi. Huyu Malaki ni nabii wa mwisho katika Agano la Kale, na alikuwa anabeba ujumbe kwa ajili ya jamii, na Mungu akamtuma kwa sababu inaonekana maisha ya jamii katika wakati Malaki alikuwa anahubiri au anatabiri ilikuwa ina fedheha kubwa. Wanaume walieoa walikuwa na shida kubwa, maana walionekana kama walileta fedheha kwa wake zao. Maana maneno imezungumza juu ya waume kwa wake na jinsi kulikuwa na hiana ambayo ilifanyika katikati yao. Na Malaki akatumwa akasema, kilio kiko madhabahu, kuna kilio katika ibada, kuna kilio kwa sababu kuna watu wametendewa mambo ambayo si mazuri. Tangu Malaki atoe unabii kuna miaka zaidi ya 3000 ambaye imepita. Na sisi katika karne hii ya 21 na katika kanisa nyakati hizi ambazo tunaishi, kilio hicho hicho ambacho kilikuwa wakati wa Malaki bado hata sasa kiko katika kizazi chetu. Amen. Okay, ninataka kwanza nilete hayo msingi niseme ya kwamba jamii ikiwa imekaa kwa ajili ya mapenzi yake Mungu ndio inaleta kanisa lililo na afya. Kama jamii imekaa katika mapenzi yake Mungu ndio inaleta taifa ambalo lina maadili yaliyo ya kikweli. Sasa hivi tunalia kwamba kuna shida ya ile watu wa jinsia moja. Koti yetu ya juu sana katika nchi yetu ilipitisha waunde kikundi chao ili waweze kujitetea na kuweza kusikilizwa na kupewa haki zao. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu maisha ya kijamii imekwisha kuwa na shida kutoka misingi yake. Misingi ya kijamii imekwisha tingizika. Lakini tunahitaji kuangalia vizuri ya kwamba jamii ndi kiungo ambacho kinafaa kutafutwa, kuimarishwa kwa nguvu sana. Na sisi kama kanisa tutakuwa hatujafanya jambo lililo la kweli tukikosa kufundisha kuhusu jamii. Majukumu ya kanisa moja kubwa ni kuhakikisha ya kwamba jamii zinazohusika na kanisa zimedhibitika. Amen. Maana asili yetu sisi kama wanadamu tuna tabia ambaye ni ya uharibifu kabla hatujaokoka na kabla hatujamwamini Mungu maishani. Tuna tabia zetu ambazo zina utu ule wa kale ambayo unataka mambo ya kibinafsi, mambo ya ambayo haiwezi kupendeza Mungu. Lakini tukisha kuokoka tunarudi kufikiria mpango wa Mungu wa kwanza kuhusu jamii ulikuwa ni mpango gani. Na kwa sababu hiyo wewe na mimi tuko hapa kanisani, na kama hatuwezi kuzungumza maneno ya jamii iliyo bora, hatuwezi kuzungumza juu ya maendeleo katika jamii. Are we together?
Kama hatuwezi kuzungumza juu ya jamii iliyo bora, hatuwezi kuzungumza juu ya udhabiti wa kijamii na hata ile mwongozo na utawala wa kupendeza. Kwa hivyo basi inatubidi kuzungumza vizuri kinaga ubaga na kwa ufasaha kuhusu jamii kama mapenzi ya Mungu yalivyo, na jamii kama Mungu anavyopenda iweze kuishi. Na kwa sababu hiyo ndiyo Mungu ameleta maandiko hapa. Kutoka mwanzo aliweka taratibu, na ukisoma maandiko katika kitabu cha Kutoka utaona jambo lile aliweka katika Kutoka mlango wa 20 na mstari wa 12. Alikuwa anazungumza juu ya uhusiano ya watoto na wazazi wao. Akasema, jameni, enyi watoto watii, muwe watu ambayo wa kuheshimu wazazi wenu. Waheshimuni baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii ni neno ambalo hata kama lilinenwa katika Agano la Kale, iko na uwezo mkubwa katika Agano Jipya, kwa sababu Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya. Praise the name of the Lord. Na wakati alipotengeneza sheria, kabla tulisema sasa hii ni nyakati ya mwanadamu ya sheria. Tulikuwa tunazungumza katika Jumapili iliyopita kuhusu regeneration, tukasema ya kwamba kuna nyakati za mwanadamu, na nyakati moja tuliita wakati bila dhambi. So we didn't require any law. Hatukuhitaji sheria siku hizo, maana Mungu alikuwa ameachilia neema yake kwa watu. Lakini walipovunja, walipoanguka kutoka dhambi, kutoka utukufu wa Mungu wakaingia dhambini, basi walihitaji sheria. Na Mungu akatumia Musa kuleta sheria, na katika sheria hiyo sehemu moja ya kisheria, kipengele moja ikasema, ni muheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako ziwe nyingi katika mahali Mungu atakupatia. Is it applicable today? Hii neno linatumika leo? Neno hili liko hai leo? Kwa hivyo basi wewe pamoja nami, as long as our parents are living, mradi tu wazazi wetu wako hai, we should realize that we have to give them due respect kulingana na maandiko. Amina. Na haya hii inataka kutukumbusha, maana wakati mwingine tunaenda tunasahau kuna wazazi hata kama maana sasa labda tuko mbali. Nataka kuamsha mawazo yetu ya kwamba sisi tulio hapa na wazazi tumebarikiwa kuwa na wao, tuweze kuwakumbuka na tuwape heshima inayostahili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu hakuacha watu bila miongozo na taratibu ambazo zinaweza kuwasaidia kuishi maisha, maana katika mikono ya mzazi baraka zimewekwa juu yake aweze kubariki watoto wake. Na kuona Mungu naye alijua kuna wazazi pia ambaye wanaweza kuchanganyikiwa mwenendoni wa ulezi wa watoto. Akaleta maandiko katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari ya kwanza 4. Anakanena mambo ya kusema vile watoto na wazazi wanahitaji kukaa. Kwanza amesema namba ya ametumia, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Tumeona hii neno limetoka katika Agano la Kale kutoka, sivyo? Sasa Paulo amenukuru hii neno katika kuwashauri wa kanisa la Waefeso. Akasema heshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. That in this law, katika amri hii inao ahadi. Wakati unaheshimu wazazi, you have a promise of blessing. Are we together? Sasa ni juu yetu kufikiri, how do we relate with our parents? Maana Mungu hakuacha tu watu wakae jamii bila mtaratibu na mipango. Anaona kwamba lazima kuwe na uhusiano wazazi na watoto, na watoto lazima wachukue nafasi yao ya kutambua hawakuja tu Waliletwa. Amen. Na wale waliwaleta na wamewalea, wamewasimamia, wanahitaji kuwapa heshima zinazostahili. Hivyo basi tunajikumbusha ya kwamba hatukutoka hewani, tulitoka mahali. Kuna watu wamejitabisha kwa ajili ya kila mmoja wetu tulio hapa, na tumebarikiwa kuwa na wazazi walio hai. Tunawakumbuka na tunawaheshimu. Kuna watu ambao tumejitolea kuheshimu wazazi tu wakati wamekufa. Sema ngoja akufe ndio sasa tuende huko na jeneza shilingi 100,000. Baba yangu hawezi kuzikwa na jeneza kama hii. Mama yangu hawezi kuzikwa na jeneza kama hii. Lakini wakati alikuwa hai, hata maziwa ilishida kumpelekea. Are you together? Let us recognize them. Now on this note, nataka tukumbuke ya kwamba we are not from vacuum. Hatukutoka tu hewani tukaingia. Tumekuta norms au mipango na maisha inayoendeshwa. Na kuna maisha ambayo inaungwa mkono na neno la Mungu ambayo tunahitaji kuheshimu sana na kuizingatia. Amen. Ya kwamba kuna lazima tutambue wazazi wetu. Siku moja mtu mmoja alikufa mahali fulani na nikaitwa kwenda kwa mazishi. Bahati mzuri nilikuwa nimemfahamu kwa miaka mingi. Na wakati wa mazishi yake nikasirika sana. Sababu yule bwana ambaye alikuwa ameoa huyu marehemu hakuwa anajua watu wa ule msichana mahali alitoka. Baada ya miaka karibu nusu, zaidi ya nusu ya karne, robo ya karne, walikuwa wameishi pamoja. Lakini huyu baba hajui mke wake alitoka wapi. Hajui watu wao ni akina nani. Na nikasikia mazishi imepangwa. Na hao ndio walitoa mioto wakati wa mazishi, wakasema sasa huyu msichana wetu, unajua msichana na amekaa na mtu zaidi ya nusu karne, robo ya karne, lakini wasema huyu msichana wetu ni kama tunajua, ni kama alikuwa tunaishi tu namna hii. Na anaishi namna hii na ni dada yetu na ni mshirika wa kanisa. Na anaishi tu namna hii, hatujui kama ana bwana. Na huko kanisa tunajua yeye yako na bwana. Wanakutana, hata yule bwana amekuja kwa mazishi lakini hawamtambui, hawamuiti kwa mkutano. Sema nikasikia si bwana ako hapa nje ninamjua. Akasema sisi hatumjui. Sasa ikabidi mimi kuwe na ujasiri, ingawa nilitoa jasho baridi. Nikasema nataka fulani aitwe hapa. Akaitwa. Kitabu tuendelee, maana mimi ndio nitaozisha, naongoza hii mazishi. Nataka nijue maneno ya huyu bwana. Anakuja. Nikamuuliza, bwana, unaelewa watu hao unawajua? Akaangalia. Akasema huyu ni kama nimemjua. Na hao ni ndugu za mke wake, ndio wanasimamia jamii. Na huyu tumekutana zamani, siwezi kumkumbuka vizuri. Sasa kukawa na shida, lakini nikasema mimi, kulingana na mimi najua huyu ndiye bwana ya huyu. Sababu zaidi ya nusu ya karne, ya robo ya karne, miaka 25 wamekuwa pamoja nikiwaona. Lakini hao wakasema, wale wakubwa wakasema hapana, sisi tujui hiyo. Sasa nikauliza, bwana, una kitu unaweza sema kwa jamii hii kabla hatujazika huyu mama? Akasema mama, mimi sina maneno sasa yote. Vile tulikaa na huyu mama, tulisaidiana, tulifanya mambo ile tulifanya, mimi sina taarifa. Basi tukamaliza story. Kwa hivyo tungechukia kuona mambo kama haya. Sasa unajua hili lilitengeneza somo muhimu wa kuheshimu wale wazazi na kutambua wako wapi Na kujua wewe ulitoa wapi bwana na ulitoa wapi mke. It was very unfortunate, maana kabla ya kifo cha huyu marehemu alikuwa ameninong'onezea akaniambia, mchungaji, ninaona bwana yangu ni kama mgonjwa na sijui kukitokea kitu tutafanya nini, nitaenda wapi? Yeye hakuwa mgonjwa. Bwana yetu atusaidie. Sasa aliogopa, huyu bwana akifa nitaanza wapi habari? Maana sisi tumekaa tu kijangwani tu. Mbona mnaniangalia? Ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia hiyo mambo tutashughulikia. Nikawaita, nikamwambia jameni, is it true mzee? Hii mambo haujaweza kutengeneza. Akasema tutapanga haraka. Nikipona tutafanya nini? Mzee akapona, lakini mama naye mara moja akashikwa na akakufa kabla hawajaenda. You don't need to wait for more than a quarter of a century to go where you brought your wife from. Unanielewa? Hii ni njia moja ya kuheshimu wazazi. Ni njia moja ya kutambua kuna watu walikuletea mke duniani. Ni njia moja ya kujua kuna mtu alikuletea mume duniani. Wewe ukipata bwana, hapana nyamaza tu ati umekaa na bwana. Wewe wacha bwana ajue kwenu. Somo hilo lina siku nyingine. Waheshimu watoto, muheshimu nini? Wazazi wenu. Maana hii ndio haki yenye ahadi, yenye nini? Ahadi. Hii ni kutoka tu mwanzo, wakati Musa alileta sheria ililetwa, Paulo akakuja pia akaiweka nguvu. Na saa hii muiangalie sana kama ina ukweli. Mstari wa pili wa Efeso. Hiyo mstari ulikuwa gani? Okay. Mstari wa waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri na ukae siku nyingi katika kuko. There is an element. Kuna sehemu ya kuongezewa wewe kwa miaka na uheri. Heri maana yake ni baraka. Uweze kuwa na uheri unapotoa heshima kwa wazazi wako. Are we together? Mstari wa tatu unasemaje? Umeruka tatu? Ya, sawa. Ine. Enyi akina baba. Sasa part 2. Enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. So aya hii peke yake inatuambia pia kuna mababa wachokozi. Na hawakuja leo, walikuwako kabla ya miaka 2000 wakati Paulo alikuwa anaandika waraka huu. Are you together? They were provoking their children. Walikuwa wanachokoza watoto. Saa hii you go to the street, unakuta watoto wako tunaita siku hizi watu jamii street family. Maana wanaenda huko wakiwa watoto wadogo, wanakomaa kwa street, wanazaa watoto huko kwa street, wanakuwa sasa si watoto wa watu walio na maboma, ni watoto wa mitaa. Tena wanakosa si watoto, maana wamekomaa, wanakuwa ni jamii za mitaani. Shida hii ni kwa sababu there is a provocation. Kuna hali ya mzazi baba kutokuwa na njia nzuri ya kushiriki na kubeba jamii yake kwa heshima. Na hivyo basi, kama vile kulingana vile Mungu alikuwa anazungumza kuhusu Abrahamu katika Mwanzo 18 ya kwamba huyu ndiye atakayefundisha jamii yake kumcha Mungu na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo simufichi siri. Kwa hivyo mababa, tunahitaji kujielewa ya kwamba tuna majukumu makubwa sana, na Mungu hajanyamaza ya uhusiano wetu na watoto wetu utakuwa namna gani. Na imerudiwa hapa ili iwe fundisho tunaita doctrine of the family. Imerudiwa hapo katika Wakolosai mlango wa 3 na mstari wa 20. Kuna kitu hapo Paulo amerudia tena ili mjue jambo hili lilikuwa shida kwa Wakolosai, lilikuwa shida kwa Wakorintho, kwa Waefeso. Anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Nikiuliza wazazi ngapi wangependa kuona rebellion katika nyumba yao, hakuna mkono ninaweza kuona. How many of us would like to see children rebelling against you? No parent would like to see such kind of a family. Hakuna mtu anaweza penda. Lakini ni wangapi wazazi tungependa kuona watoto wetu wakiandamana na sisi, wakifurahia kwetu kanisa letu, wakifurahia yale mambo tunafanya, wakipendezwa nasi? Tunaona mikono yetu iko juu. Maana hii ndio maombi ya kila mzazi, ya kwamba I like to see my children doing what I think is right. Na kwa sababu hiyo inahitajika sana. Taratibu hiyo Mungu akaiweka. Akasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata nini? Tamaa. Ask me, ukitafuta fomu ya kufanya research, uende uulize research, kwa research form ni watu kwa nini wale wa dropouts wa shule. Hata nyinyi wazazi mko hapa, miaka ya yenu ya ubarehe, wakati ulipoanza kukua msichana, unaonekana umekuwa msichana, kuna shida labda ilikuwa katikati yako na mama, katikati yako na baba. Unaona tena ukiwa ni kijana, ukianza kubarehe, umekuwa na ndevu, umekuwa na nini, unakuwa tena kuna kasoro ya ulezi na nini, kwa sababu kuna mawasiliano haikuingia vizuri, na kwa sababu hiyo kunakuwa na fitina kubwa katikati. Lakini tunahitaji kujielewa ya kwamba sisi ndiye tunahitaji kuelewa ya kwamba watoto walio katika jamii kufaulu kwao kunalingana na uhusiano wao na baba na mama zao, na kufaulu kwao kwa maisha, kufaulu kwao kwa masomo, kufaulu kwao kwa biashara, kufaulu kwao kwa ndoa. Wanahitaji nani atakayewaelekeza katika barabara hii? Vijana wetu, wasichana wetu, wote wanahitaji kuelewa, na sisi tunahitaji kama wazazi kuelewa ya kwamba ili waweze kuwa na future au na siku zijazo zenye baraka, maana imeitwa hapa heri, wanahitaji kuwa na mielekeo mizuri ya maisha. Hapo Wakolosai Mtume Paulo anasema, jameni, enyi wazazi, enyi mababa, msiwachokose watoto wenu ili wasije wakakata tamaa. They can get discouragement. Nilikuwa nasema uniulize ni wakina nani wali drop out of school wakati walipokuwa wanafikisha miaka yao ya 13, 14, 15, katikati ya miaka hiyo na 21, na mimi nitakwambia ni wakati gani walivunjika moyo, wakakata tamaa, wakashindwa waende wapi, maana wale labda wazazi hawa hawakuwaelewa, na kwa sababu ya kutokuelewa watoto hawa wakawanenea maneno ya kuwachokoza, wakawanenea maneno ya kuvunja moyo, wakawanenea maneno ya kukatisha hao tamaa, wakiwalinganisha na wengine. Na kila mtoto, jameni, mzazi tunahitaji kujua yeye ako kivyake, she or he is unique. Yeye ni peke yake na ana mambo ya kivyake, ana uwezo wa kipeke yake, na hivyo basi anahitaji kuelekezwa. Na hapo ndipo baadaye nilikuwa nasema tukirudi tena, sio service hii, maana naona hata hii hatuwezi kumaliza, tutazungumza faida kubwa sana ya kuwa mtu wa jamii. Mtoto akiwa kwa jamii ana faida gani? Mama akiwa kwa jamii iliyo mwafaka ana faida gani? Lakini kilio, na hiyo kilio ambacho Malaki amesema kimejaa katika madhabahu kiweze kumalizika. Hata Petro akataja hapa, ndio akasema ya kwamba jameni, enyi waume kaeni na wake zenu kwa hekima, kwa akili, kwa sababu ni vyombo vilivyo dhaifu. Katika muktadha huu hatusemi wanawake ni bure. We don't want to diminish them. We want to know vile Mungu amewaumba. Kuna udhaifu fulani Kwa gender, si kwa sababu ya mawazo, ni kwa sababu gender yao Mungu ameumba kwa njia hiyo. Na hivyo basi kwa sababu wao ni watu maalum na spesheli, na kama hawako kwa maisha haikui mzuri. Vile vile mababa kama maisha yao kama hawako kwa jamii, jamii hiyo si mzuri. Basi lazima tuhakikishe ya kwamba ndo maisha yetu ya jamii kila mmoja amesimama mahali pake. Am I communicating? Bwana Yesu asifiwe. I like this message. Me, I like it. Sijui kama unapenda na sitaki uipende. Ile kitu nataka ni waja uisikie tu. Hata kama huipendi, uifanye nini? Uisikie. Ya kwamba baba usichokose nani? Watoto. Watoto tutii wazazi na tuwaheshimu. Amen. Maana the moment we don't respect our parents, we have a problem. Wakati hatuwezi kulea watoto wetu kwa njia ya inayostahili, tunawachokoza na tunawakemea kama hakuna sababu. By the way, tuko na shida. Na shida hii ikiwa kwa jamii, iko kwa kanisa. Amina. Bwana tusaidie. Shida hii ikiwa kwa jamii, iko kwa kanisa. Hata tukijaribu kufanya nini tuiondoe, basi it remains. We have to take the boldness. Lazima tuchukue ujasiri na tuambiane ukweli ya kwamba jameni, let us live the word as per the word. Wacha tuishi kama vile neno la Mungu linasema. Na kwa sababu muda wangu umenipatia kisogo, mtaniruhusu nikipata nafasi nyingine, I will come and discuss the benefit of ideal family. Amen. Faida ya kukaa katika jamii iliyo bora. There is no perfect family, but there is an ideal family. At least. Huwezi kusema kuna jamii 100 kwa 100, ati hii ni 100%. Hakuna jamii. Na kama unatafuta, don't have a family. If you are looking for a perfect wife, remain a single man. Can I come back again? If you are looking for a perfect husband, dear ladies, remain alone forever. But there is an ideal man. Mtu ambaye anaweza kusaidiwa, kuboreshwa na kukaa vizuri na kuimprove maisha yake. Sote tulikuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi na makosa, lakini kwa neema yake Mungu, we are who we are today. Glory to God. There is no perfection in humanity, but there is improvement and sanctification by the grace of the Lord. Hallelujah. So I want to believe when we come back next time, nafikiri hii somo hata kama unajua saa ingine dawa si lazima uipende. Should you like every medicine? Saa ingine hata daktari anakwambia hii dawa itakuletea ile kuiragoro and so on and so forth. But for your goodness, for your sake, for your health, good health, you need to swallow the medicine. Na wewe unaikunywa tu, hata kama lazima watu wakushike na wakumwagie. Ukimwagia na meza meo, basi utapona. Atukuzwe Yesu. Tumeze dawa. Dawa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa ya mifupa yetu. Ndio mwandishi katika Zaburi ya 119 anasema, it is the medicine of our bones. It gives us wisdom than our ancestors. Neno hili linatupatia hekima kuliko wale wazee waliotutangulia sisi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuamini tutaanza kutumia neno hili ya kwamba tuanze kuangalia how are we relating with our husbands, how are we relating with our wives. Sitazungumza juu ya wamama, nitazungumza nikirudi. Nimezungumza juu ya baba na watoto. Sitazungumza juu ya mama. Pia si nitazungumza nikirudi. Na tena nitazungumza faida tena ya kukaa kwa jamii iliyo mama wanacheka na baba. Siku nyingine mzee mmoja aliokoka hapa.
Tukamtia moyo, tukamwambia sasa jamii yako imekuwa mzuri. Sasa mtakuwa mkifurahi na mama. Akabadilisha sura. Akatuuliza ate mwauga atia? Kwa lugha ya Kiebrania. Mwauga atia? Ati sasa mtakuwa mkifurahi na mama. Nyonia mtumia magego. Yaani huyo bwana alishangaa kana kwamba anaweza fungua mdomo wake mama mke wake aone akicheka. So he had come from a very, very crude and very archaic background. Alikuwa ametoka katika misingi ambayo ilikuwa imeharibika sana. Na haikuwa rahisi kumleta katika elimu ya kanisa na ujuzi wa neno la Mungu, lakini kwa neema yake Mungu, neno la Mungu liliendelea likimsaidia. Mpaka kabla yeye kufa kwake, alianza kuonyesha mke wake meno. So therefore, you should understand the word of the Lord is the medicine of our bone. It heals our psychology. It heals our soul and our body. So it is the medicine that we require. Kama kuna dawa tunahitaji ni neno. Maana neno la Mungu halijikwai, inazungumza majukumu yetu sisi mababa, majukumu ya watoto, majukumu ya wamama, na kutukata pembe ambazo zinajaribu kuinuka. Niliahidi nimalize. Kwa nini naongoza? Simameni. Bwana Yesu asifiwe. We shall continue when we come back. Tumesema hii dawa inaweza kuwa hupendi sana. Unajua kuna dawa mtu anapigwa sindano mara tatu. Kuna doses. Na kunywa leo huwezi kumaliza. Ukikunywa tena na mingi itakuharibu. Amen. Ushirika mkuu furaha yangu kumtegemea Bwana. Nina baraka moyoni mwangu kwa kumtegemea Bwana.
Tegemea Bwana Yesu.
Niseme raha, raha,
Raha, raha,
raha na salama,
na salama.
raha, raha
Raha, kwa kumtegemea Bwana Yesu.
kwa kumtegemea Bwana. Sioni shaka wala hasara kwa kumtegemea Bwana Yesu, na furahia wokovu wake kwa kumtegemea Bwana.
Kwa kumtegemea Bwana Yesu. Kwa kumtegemea Bwana Yesu.
So imbeni raha, raha,
Raha, na raha na salama.
nina raha na salama, oh raha,
Raha, raha, kwa kumtegemea Bwana Yesu.
raha. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana akusaidie ili uchukue majukumu yako ya kijamii kama inavyostahili na uweze kumpendeza Bwana katika jamii yako, ukitengeneza yale mambo ambayo Bwana angetaka yatengenezeke katika maisha yako.
Worship you, Jesus.
Open your mouth and speak to the Lord.
We give you praise.
I know my Father has a good thing and good plan for you.
We give you honor, Jesus. We surrender to you, King of glory.
Hallelujah. Father, Lord, in Jesus' name, I want to thank you for your kindness.
Mungu wetu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu na heshima.
I want to thank you for your majesty. I want to thank you for your mercies that endure forever. You have spoken to us the value of a good and ideal family.
King of glory, we thank you for everything.
Help me, my Father, to take my position and to do the right thing for the glory of your name.
We thank you for this day that you have given us.
Thank you, King of all the glory. Thank you, Master of all the glory.
We thank you for your kindness.
In the name of Jesus.
We thank you for your mercies and for your grace.
Tunakupa heshima na adhama, Baba wetu wa milele.
Amen.
Wewe ambaye unastahili kafara zote ambazo tunatoa kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Wewe ambaye umetuita na mwito mkuu, mwito usiye na majuto, mwito wa milele.
Ndiyo Bwana. Amen.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, jinsi gani tunakushukuru kwa sababu neno lako ni hai, na umesema mara nyingi ya kwamba haukulituma lirudi kwako bure, umelituma likurudie likiwa limekamilisha makusudi.
Amen. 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 Amen.
Tunaamini hata siku ya leo, Mfalme wa uzima, tunapozungumza na kutafakari juu ya upendo wako kwa jamii, Baba wa uzima, unataka kutusaidia.
Ndiyo Bwana. Amen.
Wakati huu kuna mambo mengi ya kuyumbayumbisha jamii.
Oh my God.
Wakati huu kuna mambo mengi nafanya watu wakose hali yao kupenda maisha kwa sababu ya jamii jinsi imekuwa nzito.
Oh Jesus.
Unataka Bwana kunena na mioyo yetu, ili kila mmoja wetu tuchukue nafasi yetu, tuchukue mahali ambapo Bwana umetuweka tuweze kuwa kwa kukuletea sifa na kwa kubariki jamii yetu.
Ndiyo Bwana. Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana wa mabwana, utujalie kutafakari neno hili.
Ndiyo Bwana. Yes.
Tujalie Mfalme kama mababa kuchukua nafasi zetu za uongozi, nafasi zetu za uelekezaji, nafasi zetu za mafundisho kama kwa jamii, kama yalivyo mapenzi yako.
Amen. Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Tusaidie kama wamama majukumu yetu ambayo tunafaa kuyachukua na kuyatekeleza, ili Bwana ukaweze kutukuzwa katika maisha yetu.
Ndiyo Baba. Amen.
Tusaidie kama watoto yale majukumu tunahitaji kuyachukua kwa ajili ya wazazi wetu ambayo umetupatia kama baraka na tunawaona wakati huu.
Amen. Ndiyo Bwana.
Baba, upewe sifa na utukuzwe, kwa sababu unao mpango mzuri kwa ajili ya wazazi wetu, unao mpango mzuri kwa ajili yetu.
Amen. Amen. Amen.
Tuwakabidhi mambo yote mikononi mwako.
Ndiyo Bwana.
Tunapomaliza ibada ya leo, tuomba neno hili lisifarakane nasi, bali liendelee kutufuata na kutuongoza na kutuelekeza kama vile Bwana wa utukufu uonavyo vema.
Amen. Ndiyo Bwana. Amen. Amen.
Twajikabidhi ulipo tukisema ni asante, kwa sababu mfalme wa uzima unastahili.
Asante Bwana. Amen.
Tunaanza wiki mpya ambaye Bwana hatujawahi kuishi tena, na tunaomba Mungu katuongoze na ukatusaidie. Tunajua kuna wasiwasi nyingi katika taifa letu, hasa kwa sababu ya mambo ya kisiasa, dhoruba zinazopita ya kisiasa ambazo tunaisikia, lakini tunaamini wewe Mungu bado unashikilia taifa letu.
Oh my God. Amen.
Umetupatia mamlaka ya kwamba chochote tutakachofunga hapa duniani kitafungwa huko mbinguni.
Ndiyo Bwana. Oh my God. Amen.
Tuliona maandamano yalifanyika juu wiki iliyopita, maisha ya watu ikapotea, vitu vya watu vikaharibika. Tunataka kuchukua mamlaka juu ya mapepo wale wanaingia katika maandamano kama haya ya uharibifu wa mali na maisha ya watu.
Ndiyo Bwana. Oh Jesus. Oh my God.
Twakemea mapepo zote katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunasambaratisha mipango ya kuzimu na tunatangaza kwa neno lako ya kwamba hakuna silaha itakayotayarishwa kwa ajili ya nchi hii ambayo itakayefaulu.
Shindwe. Ndiyo Bwana. Amen. Ndiyo Bwana.
Kwa hivyo tunapinga nguvu zote za giza.
Zishindwe katika jina la Yesu.
Wale wanapanga mipango ambayo inaweza kuleta madhara, kutawanya biashara za watu, tunawasambaratisha katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba. Ndiyo Mungu. Tunakataa katika jina la Yesu. Jesus name.
Wanaweza kutana kwa njia moja, lakini tunawatangaza waweze kutawanyika kwa njia saba kama vile neno lako linasema.
Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
Na tunaamini siku ya kesho inaenda kuwa siku ya amani, siku ambayo Mungu wa mbingu utatusaidia.
Ndiyo Bwana. Amen.
Na hata wiki inayokuja Bwana, tunaamini wiki yote itakuwa siku ya amani.
Amen.
Hivyo twakuamini kwa mioyo yetu yote, maana wewe ndiye unashikilia maisha yetu na mipango yote iko mikononi mwako.
Amen. Amen. Yes. Ndiyo Baba.
Twakushukuru kwa ajili ya mvua ambayo tumesikia imenyesha karibu mahali pengi katika nchi yetu.
Amen. Amen.
Asante Mfalme wa uzima, maana katika kiangazi kilichosumbua umejibu maombi yetu kwa kuleta mvua.
Asante Bwana. Ndiyo Baba.
Bwana, tunaomba jambo moja, kwamba mvua inayokuja isiwe mvua ya kuleta madhara tena, bali iweze kuwa mvua ya baraka.
Amen. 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 Oh my God. Ndiyo Bwana.
Watu wako wapate kupanda mavuno, wanyama wapate nyasi na kila kitu kiweze kuwa salama.
Yes. Amen. Amen.
Twakuamini Mfalme wa uzima. Jinsi gani tunaombea viongozi wetu wa taifa, tunaombea Rais wa Jamhuri Mheshimiwa Ruto pamoja na viongozi wengine wanaoongoza taifa hili.
Amen. Ndiyo Bwana.
Baba wa uzima, tunaomba ukawape roho ya majadiliano na masikilizano, maana neno lako nasema njooni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kiasi kipi, itakuwa nyeupe.
Amen. Yes. Ndiyo Bwana. Oh my God. Ndiyo Baba.
Baba, tunaomba roho ya majadiliano, majadiliano ya kuleta umoja, majadiliano ya kuleta amani katika taifa letu.
Amen. Amen. Amen.
Tuombea hata kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga.
Bwana umemweka katika nchi hii na amefanya mambo mengi tukiyaona.
Oh my God.
Tunaamini unamtumia hata wakati huu, lakini tuomba Mungu kaweze kumsaidia, akaweze kuweza kupata na upatano na ukaweze kupatana na kiongozi mwenzake, wakaweze kutengeneza njia ambaye taifa hili inaweza kukosa kuwa na fitina na matatizo na tuweze kufurahia amani.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Tukushukuru mfalme wa uzima, maana yote yanawezekana kwako wewe ambaye unatutia nguvu.
Amen.
Twafunga vinywa vyote vinavyoleta maneno ya uchochezi.
Ndio Bwana. In the name of Jesus.
Vinywa vinaleta maneno ya hali ya kutawanyisha mawazo ya watu, maneno ambayo inaweza kuleta fitina katika jamii.
Katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu.
Tunafunga vinywa hivyo katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza amani katika nchi yetu, tunatangaza amani katika jamii zetu, sababu Mungu wewe ni pamoja nasi.
Amen. Amen. Amen.
Jina lako lihimidiwe. Tunataka kukumbuka wapendwa ambayo wamesikia vibaya katika miili yao.
Amen.
Alasiri ya leo mfalme, tunawaombea. Kanyoshe mkono wako uliye na nguvu.
Amen.
Wale ambaye miili yao ni midhaifu na wako katika ukumbi huu, tunatangaza afya juu yao.
Amen. Ndio Bwana. Oh my God. Katika jina la Yesu.
Twakemea kila aina ya maradhi katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza kwa kupigwa kwako Yesu, wanapokea uponyaji, wanapokea afya.
In the name of Jesus. Ndio Bwana. Amen. Amen.
Kuna wale wako manyumbani na hawakuja kanisani kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Amen. Oh,
Twatuma neno lako mahali walipo. Wale wanatufuata kwa njia ya mitandao, Mungu wa mbingu, na hata wale hawajapata njia ya kutufuata na wako manyumbani, tunawatangazia afya katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Asante mfalme wa uzima, maana wewe waweza yote na hakuna jambo lililo ngumu machoni pako.
Asante. Amen. Amen.
Tunapojiandaa kwa ajili ya Pasaka, tunakuamini hata wale ambao hatujapata pesa ya kutoa, wiki hii inaenda kuwa wiki ya baraka. Njia zinaweza kufunguka na mapenzi yako yatatimizwa.
Amen. Amen. Amen.
Tuombea mkutano huo mfalme, kaweze kuwa mkutano wa baraka wa kuinua watu wako, kuponya nafsi za wengi ambao watakuja wakiwa na udhaifu na ugonjwa mbalimbali.
Ndio Bwana.
Maana wewe ndiye msaada na nguvu na kimbilio letu. Twasema ni asante, asante mfalme wa wafalme, maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Asante Yesu. Amen.
Katika Kristo Yesu uliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. Mungu awabariki.
Amen.
Tuweza kuongeza makofi kwa sababu ya Amen. Kuna mambo
Jesus, smile on me, oh, oh, oh. Hey, open them, butterflies in my belly, obi na summer, oh, oh. See the way you love me, see the way you care for me. You carry my matter for your